Karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz. Kama kawaida upo na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata kwenye social media platforms at ts_emilove. Vile vile unaweza kutupata sisi Bongo Buzz kwenye platform zetu za social media, Instagram, TikTok na Facebook at EXL Media TZ, na vile vile unaweza kutupata YouTube at EXL_media. Okay, story ya kwanza kabisa ni inahusiana na interview ambayo niliwadokeza kwenye last interviews ambayo zilikuwa zimepita kuhusiana na interview ambayo imefanyika na Millard Ayo na Professor Jay, na inahusiana na mambo mengi sana, na overall maisha yake ya kimuziki, afya na kadhalika. Alafu story ya pili nayokuletea leo inahusiana na performance aliyoyafanya Diamond Platnumz huko Cape Town, South Africa. Alafu story ya tatu nayokuletea ni kiki za Dida, Diva the Boss kama tunavyojua. Sorry, not Dida, Diva the Boss. Alafu story ya tano nayokuletea ni Maua Sama na performance yake aliyoifanya. Then international news, news za kimataifa. Story ya kwanza kabisa nayokuletea inamhusu mtoto wa Elon Musk, na tutadokeza vitu vichache vichache ambavyo ameviongelea Elon Musk kuhusiana na uchaguzi wa hivi recently. Alafu story nyingine nayokuletea inahusiana na documentary ya Megan Thee Stallion. So tuende kwenye break fupi, then tutaanza na stories za hapa Bongo, au sio? Okay, welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa inahusiana na hiyo interview ambayo ilifanyika na Professor Jay na Millard Ayo. Interview kwanza ilikuwa spontaneous, yani ilikuwa haijapangwa in short. Sasa kulikuwa kuna mambo mengi yalikuwa yanaongeleka, okay. Kuanzia career yake ya mziki mpaka ubunge, siasa, mpaka yeye kuumwa na mambo kama hayo. Sasa story ya, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaanza kuongelea kuhusiana na hii interview nzima ya Professor Jay ni kuhusiana na mwanzo wa career yake. Mwanzo wa career yake alifanya kazi na P-Funk Majani, alitoa ile album yake ya kwanza ya Josefu, unajua ilikuwa ina lot of hits to be exact. Lakini sasa in the process hapo ilipelekea ugomvi kati yake yeye na Majani kutokana na kwamba Majani alikuwa hataki kumpa masters zake. Professor Jay ameongelea kwamba yeye alivyoanza mziki kutoa album yake ya kwanza ilibidi auze gari lake ili hiyo album itoke. Alikuwa anamiliki gari la Balloon kama sijakosea. Aliliuza kwa milioni 5 kwa hasara actually ili album itoke, na hela ambayo ilibidi amlipe P-Funk Majani ilikuwa ni milioni 3. Kwa hiyo hapo alikuwa anabaki na milioni 2, na ukiangalia sasa na maisha ya ucelebrity na mambo kama hayo, kuweza ku maintain, because hutakiwi kupanda daladala ukiwa msanii Bongo. Ukipanda daladala unajikuta kwenye social media, hata kama social media hazikuwa kipindi kile, lazima mambo yalikuwa yanaongeleka. Sasa ilibidi amlipe P-Funk Majani milioni 3 ili apate albamu yake, lakini P-Funk Majani alikuwa hataki kabisa kurudisha hiyo album. Ilimbidi Professor Jay aende kulala studio kwa P-Funk ili kupata masters zake. Na mdau sasa sijui kwa nini P-Funk Majani alikuwa hataki kumlipa Professor Jay hela ambayo alistahili kulipwa. Alafu pia incident nyingine ambayo ilitokea na Majani kwenye nyimbo yake ya Starehe aliyofanya na Feruz, Professor Jay, ile beat ilikuwa limekuwa produced na P-Funk Majani. Kama tunavyojua watu wengi, P-Funk Majani ni producer mkubwa. Aliproduce ile nyimbo ya Starehe, lakini behind the scenes out of nowhere tu Professor Jay akaja kuona kwamba the beat imetumika na Chameleone kwenye nyimbo yake ya Bomboclat, lakini yeye alikuwa hana news yoyote, yani alikuwa hajaelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hiyo ilipelekea ugomvi mkubwa sana, yani ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu alikuwa anajiuliza kwamba okay, nyimbo imehit na ni nyimbo yake na ni beat yake, na kwa nini yeye alikuwa hajapata royalties za aina yoyote au hata kupewa tu taarifa. Maana yeye alikuja kujua kama watu wengine tu nyimbo ya Chameleone ya Bomboclat ilivyoruhusiwa. Sasa alipokuwa na show Uganda, ilibidi alipokuwa na show Uganda, Chameleone alimuita na kukaa naye na kuongea naye kwamba bana, mimi na P-Funk tulikuwa tushamalizana behind the scenes, na elewa kwamba wewe labda ulikuwa hujapata taarifa, ila malipo yalikuwa yashafanyika, labda wewe ndio ulikuwa hujahusishwa kwenye hiyo incident nzima. Na kutokana na kuongea na mambo kama hayo, vitu vikawa vimeenda sawa, ili kusquash sasa ile beef, kuachana na huo ugomvi ambao ulikuwepo kati yao, wakaamua kutoa nyimbo ya Ndivyo Sivyo na kuonesha watu kwamba okay, kila kitu kipo sawa. Sasa mimi na Chameleone tupo kwenye nanilia, kwenye relationship nzuri niseme. Okay, kitu kingine ambacho alikiongelea ni kuhusiana na kubomolewa kwake nyumba mwaka 2017, na mwaka huo pia alikuwa ametoka kumuoa mke wake, yeye akitegemea kwamba okay, nimeoa saizi everything itakuwa vizuri na nini.
Ila mambo hayakwenda kama ilivyokuwa. 2017 muda wote tayari nani Professor Jay alikuwa ameshajiingiza kwenye mambo ya politics na mambo kama hayo. Anashangaa yupo Mikumi, anarudi kutoka Mikumi, anaona nyumba yake imebomolewa. Anasema ni hicho kitu yeye, kwa sababu muda huo baada ya kugundua kwamba nyumba yake ilikuwa imebomolewa, mke wake ndo alikuwa analia, anahuzunika na mambo kama hayo, ila yeye hakuonesha emotions ya aina yoyote. Lakini anasema kwamba hicho ni kitu ambacho kilimpelekea kupata pressure, kwa sababu tayari alikuwa ameweka vitu vingi sana, na tunavyojua wanaume wengi they don't know how to express feelings zao au jinsi wanavyo, hata kulia tu, ukilia kama mwanaume unachukuliwa kwamba wewe you're weak or something. Sasa yeye hakuonyesha feelings zake au hisia zake au maumivu yake kwa muda huo, akawa amefocus tu kwenye nini, what is the next step, nafanya nini sasa baada ya hapo. Maana ilibidi aende kupanga. Unajua kutoka kwenye maisha ambayo unajua kabisa hii ni nyumba yangu, kuna vitu fulani ambavyo nimevi accomplish na mambo kama hayo, then out of nowhere mambo yanabadilika. Kwa mtu yoyote tu angeweza kustressika. Anasema pia hiyo ilichangia yeye kupata pressure cause kulikuwa kuna a lot of internal conflicts zilikuwepo. Kwa hiyo ikapelekea kupata pressure, na pia ilipelekea yeye mpaka kupata matatizo ya figo, figo zake kufeli, mpaka juzi kati hapa tulivyoona hali yake ya afya haikuwa vizuri. So hizo nilikuwa ni drama za kipindi hicho, na hivyo ndio vilikuwa vitu vikuu ambavyo aliviongelea Professor Jay kuhusiana na incident nzima ya nenilia ya interview ya aliyofanya yeye na Millard Ayo. Okay, story ya pili ninayokuletea inahusiana na performance ambayo Diamond Platnumz ameifanya huko South Africa kwenye Earthshot Prize. Kwenye hiyo Earthshot Prize, kiufupi ni organization ambayo inatumika iliyoanzishwa na Prince William wa huko UK. Kwa watu ambao hawajui, UK mpaka leo wanatumia kings and queens, sio maraisi kama ambavyo tunatumia hapa Tanzania. Sasa hiyo ilikuwa ni program ambayo ilikuwa imeanzishwa na Prince William na kwenye hiyo inafanyika Cape Town huko, na washindi watano wa hizo prize, watakaoshinda hizo prize wote wanajishindia milioni 1 pounds, ambao ni sawa na bilioni 3,490,803,655 kwenye hela za Kitanzania. Ina maana wewe kama unajikita kwenye mambo ya mazingira na mambo kama hayo, kwa sababu hii Earthshot Prize ni kuhusiana na mambo ya mazingira na progress zinazofanyika kujali mazingira in general. Kwa hiyo kwa watu ambao watashinda, watu watano watakaoshinda kwenye prizes za Earthshot Awards wanajishindia pound milioni 1. Sasa kati ya wasanii ambao walikuwepo kuperform siku hiyo, Uncle Waffles na Diamond Platnumz pia alikuwepo. Unajua inashika mioyo ya Watanzania, na pia unajua inatupa ufahari kuona kwamba Diamond Platnumz ni one of the best saizi kwenye incident kama hizo. Kama tunavyojua Watanzania wengi hatujulikani kimataifa in short. Kwa hiyo Diamond Platnumz kupata tenda kama hiyo ya kwenda kuperform Cape Town na mbele ya mtu mkubwa kama Prince William inaonyesha kwamba tasnia sanaa ya hapa Tanzania inafika mbali na kutakuwa kuna success kubwa ya kutosha. So guys, endeleeni kusupport wasanii, na unajua kuna vipaji vingi sana, ila sisi hatuna platform au opportunities za kuonesha au kushowcase vipaji vyetu. Okay, story ya tatu ninayokuletea leo inamhusu dada Diva bana, Diva the Boss. Kama tunavyojua bana, Diva anapenda mapenzi, aliolewa, mara tulisikia alikuwa anatoka na Alikiba, ameolewa, mambo yameachika, then sasa tunasikia anatoka na Vunja Bei, mara kachola tattoo. Sasa kutokana na hiyo incident nzima ya kwake yeye na Vunja Bei, kulikuwa kuna maneno yalianza kusambaa sambaa social media kwamba oh, Vunja Bei hawezi kutoka na mtu kama wewe, umezeeka na mambo kama hayo. Na wadada wawili wa mitandaoni, kwa sababu ndo tunavyowajua hivyo, Caren Simba mdada wa mtandaoni, Rushyna tunamjua kama ex wake Haji Manara and nothing else to be exact, kwa sababu sponsorship na mambo kama hayo sawa yapo, ila unajua sio kwa extent ambayo wewe unahisi kwamba yani umepewa kibali cha kumjudge mtu mwingine kutokana na mambo anayoyafanya yeye mwenyewe personally. Sasa kutokana na hiyo incident, Caren Simba na Rushyna walikuwa wameingia kwenye IG live, na wakaanza sasa kumponda Diva kwamba oh, Diva hawezi akatoka na Vunja Bei, kwamba Vunja Bei anataka watoto, unajua watoto wa 2000 na mambo kama hayo, au wadada wadogo, kwamba Diva yeye she's not qualified kuwa mtu ambaye anaweza kutoka na Vunja Bei. Sasa hicho kitu Diva alikichukulia personal, akaa ameingia IG live naye mwenyewe na akaa ametoa comments zake, akaongelea kwamba Hamwezi mkafananisha wao na yeye kwa sababu yeye success yake haijatokana na mwanaume, hajawa associated na mwanaume. Na kama tunavyojua Caren Simba kazaa au ana mtoto na Baraka the Prince, ila hamna ndoa au chochote ambacho kimetokana na hiyo incident zima. Kwa hiyo Diva alifika na kuwajibu watu ambao walikuwa wanamhate kwenye mitandao kwamba bana, regardless ya incident yoyote, mimi hapa nimepata success kwa sababu nimeitafuta. Unajua you have to put respect on my name. So unaongea ongea tu, na kama sema kwamba okay, ameongea lakini hivi vitu havijathibitishwa kwamba Rushyna na Caren Simba wenyewe wanafanya kazi ya kujiuza, ni makahaba. I don't know if kama hicho kitu ni rahisi kuongea mbele ya kamera, lakini ni makahaba, hawajui jinsi ya kutafuta kazi. Na tunavyojua social media nini ambacho tumeona wanakifanya kikubwa. Rushyna tumesikia kwamba anauza laptop, lakini you know, haionyeshi mafanikio kama Diva ambavyo tunamjua kwamba anafanya kazi Wasafi na mambo kama hayo. Kwa hiyo akawa ameongea kwamba hao ni makahaba, wanaenda Dubai kujiuza na mambo kama hayo. Kwa hiyo yani hawawezi, they're not on the same level. Waongee wanavyotaka kusema, wamseme kwamba yeye ni mzee. Hasa Rushyna ndo aliongea kwamba Diva amezeeka, hawezi akatoka mapenzi na Fred Vunjabei kwa sababu amezeeka. Na akasema kwamba hawezi mkafananisha kwamba yeye na success alizozipata yeye kiuhalali na mambo anayofanya Rushyna na Caren Simba. Kwa hiyo kwa evidence yoyote, yani kama ukitaka kuthibitishiwa tutakuletea hapa Bongo Buzz. So stay tuned. Okay. So nilikuwa nataka niwaelezee watazamaji, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mtu ambaye unahusika na incident yoyote lakini unataka kutangaza opportunity au platform, unataka kuleta kazi yako kwenye platform yetu, unaweza uka tupata kwenye social media platform zetu, kwenye Instagram, TikTok na Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL Media EXL_media, sorry. So overall una biashara aina yoyote unataka kuitangaza, Bongo Buzz tupo kwa ajili yako, au sio? Tuende kwenye break fupi, then tutarudi na story mbili zingine za kutokea hapa Bongo, alafu tutaenda kwenye international news. Okay, welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story nyingine ya Bongo nayokuletea leo inamhusu mwanadada Maua Sama. The one and only Maua Sama, kama tunavyojua ni mwanamuziki. Sasa hivi recently ame perform kwenye, I mean the performance imeonyesha kwenye channel la Millard Ayo. Alikuwa ana perform nyimbo yake inayoitwa Kariakoo. Kama tunavyojua ni amapiano, wasanii wengi wamekuwa wakiexplore na amapiano kama hivyo. Lakini sasa baada ya performance kumekuwa kuna maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa kwenye interviews. La kwanza kabisa ukihusiana na rumors za kuhusiana na yeye, relationship yake, yani kuna nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na Alikiba, umeona eh? Kwamba muda mwingine labda tuna scroll social media na tunaona kwamba wapo watu wamerekodi and stuff kwenye mapozi ambayo kidogo yanaonekana intimate. Sasa watu walikuwa wakiuliza kwamba okay, labda kuna kitu kinaendelea, unajua labda wana mahusiano au something kama hicho. Yeye Maua Sama ameweka straight kwamba hamna mahusiano ya aina yoyote kati yake yeye na Alikiba. Yeye anamchukulia Alikiba kama kaka, kama brother, yani in her exact words amesema kwamba yeye anamchukulia Alikiba kama brothers. Na ukiangalia sasa kwenye incident kama hizi, kwenye mambo rumors za mahusiano zikiwa zinasambaa, kwa upande wa mwanaume anaonekana mwamba, ila kwa upande wa mwanamke anaonekana kwamba huyu anajirahisisha, umeona? Sasa hiyo inajenga picha fulani hivi ambayo kidogo haieleweki. So kama kawaida, mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini. Tunaenda kwenye break fupi, then we're going to be back. Welcome back tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story inayokuletea leo ni story za international. Yani sisi tunaongelea story za international. Na story ya kwanza kabisa inamuhusu mtoto wa Elon Musk. Kwa majina saizi ni Vivian Jenna Wilson, ila zamani alikuwa anaitwa Xavier Musk. Huyo mtoto wa Elon Musk amejibadilisha jinsia tuseme, kutoka mtoto wa kiume mpaka kwenda mtoto wa kike. Lakini hicho ni kitu ambacho yeye Elon Musk hajawahi kusupport from the get go, na alikuwa anasema ni kwamba hizi ideology ambazo kama tunavyojua Marekani wanaruhusu watu kujibadilisha jinsia na mambo kama hayo. Yeye alikuwa anasema ni kwamba hii ideology nzima ya watoto kujibadilisha, au kwa sababu wewe ni mtoto wa miaka 16, unajua hayo ni maamuzi ambayo anafanya kwa miaka yake yote, yani kwa maisha yake yote. Maamuzi anayafanya kwa miaka 16, na tunavyojua kwa saikolojia inavyosema mtu akili yake kudevelop kabisa ni mpaka awe na miaka 25. Sasa at 16 years old huyu ameshafanya change kubwa hiyo. Saizi ana miaka 16. Saizi ana miaka 20, sorry, ila alianza kufanya kutransition alipokuwa na miaka 16. Sasa na kwenye topic hiyo pia Pia inanili Elon Musk aliongelea kwamba okay fine, nani Jennifer Lopez ameenda kumuendorse Kamala. Kama tunavyojua hivi recently kulikuwa kuna uchaguzi na mambo kama hayo, ameenda kumuendorse Kamala Harris, lakini hakuweza kumsimamia P Diddy kwenye incident, kwa sababu Jennifer Lopez na P Diddy walidate kwa muda fulani. Hakuweza kukatalia kwamba okay fine, unafanya vitu vibaya, acha kufanya vitu vibaya, ila wewe umeweza kumuendorse Kamala kwa sababu Kamala ana support watu kuwa transgenders na mambo kama hayo. Alimuingiza Jennifer Lopez hata kwenye hiyo incident nzima. Na huyo mtoto akasema kwamba kutokana na Trump kushinda na yeye hakumpigia kura Trump, na kwa sababu Trump yeye hasupport transgenders atahama nchi. Hajajulikana anahamia nchi gani, ila yeye akasema kwamba atahama nchi na hawezi akaendelea kukaa tena Marekani kwa sababu hawasupport yeye kuwa transgender. Okay, story ya pili ninayokuletea leo inahusiana na documentary ya Megan Thee Stallion. Megan Thee Stallion ni rapper kutoka huko Marekani. Kama tunavyojua kulikuwa kuna kesi yake kati ya Tory Lanez na yeye kwamba Tory Lanez ali shoot Megan Thee Stallion, na Tory Lanez mpaka alisomea mashtaka mpaka saizi yuko jela, atatumikia kifungo chake for almost 10 years unless labda kwa kuna mabadiliko ya aina yote, na yote tutaku update hapa hapa Bongo Buzz. Na kwenye hiyo documentary amekuwa very vulnerable, aliongelea kuhusiana na kifo cha mama yake, akaongelea kuhusiana na mahusiano yake na huyo mchumba wake ambaye alikuwa na date naye kipindi hicho, na pia aliongelea kuhusiana na hiyo incident yake na Tory Lanez. Na sasa kuna clip ilikuwa inasambaa social media kwamba I mean, Megan Thee Stallion alikuwa anaongea kwamba nini yeye alivyoenda kufanya interview na Gayle King, ni one of the journalists mkubwa huko Marekani, alidanganya kwamba yeye alikuwa hana sexual relationship yoyote na Tory Lanez, ila kumbe they had something sexual going on. Ilifanyika, yeye anavyosema ilifanyika kama sio mara moja mara mbili alivyokuwa amelewa, lakini ilifanyika. Alafu kudanganya kwenye platform kubwa kama show ya Gayle King ilileta controversy nyingi, na watu wakaanza kusema okay, sasa kama uliweza kudanganya kama ulikuwa na mahusiano naye, ina maana basi hata hiyo shooting yenyewe pia ulidanganya. Unajua eh? Unajua sawa, mambo yanaweza kawa sio kama ambavyo watu wana expect. Na muda huo yeye Megan Thee Stallion alisema kwamba hilo swali yeye halikuwepo, yani hawakukubaliana kwamba ataulizwa swali hilo kwenye interview hiyo, lakini alishia kuulizwa, na I think kutokana na ile panic kwamba okay fine, ile swali sikutegemea na nimeshaulizwa, akadanganya. Ila yeye alikuwa na sexual relationship na Tory Lanez. Na kama mtu alikuwa anadanganya, kwa nini alisema kwenye documentary sasa? Alikataa kwenye interview, lakini kwenye documentary alisema ukweli. Yani she said what exactly went on, kwamba bana hiyo sexual relationship ilitokea, ila haitoi tuhuma za yeye kutaka kupigwa risasi na Tory Lanez, au sio? So kama kawaida ulikuwa na mimi host wako Emiliana, nitazidi kuku update. Bongo Buzz tunakuletea news zote, tutakuletea hapa hapa to your phone, yani kwenye platform yako kabisa. Unaweza ukawa una scroll na kutusearch kwenye Instagram, TikTok na Facebook at EXL Media TZ, na vile vile unaweza ukatupata YouTube at EXL_media. Till next time.